Waziri Mahmoud akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa vituo vya afya wilaya ya Kati na Kaskazini A amesema hatua hiyo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora muda wote bila kutembea masafa marefu.
Hichi kitakuwa kituo cha aina yake, kitakuwa kituo cha kisasa, kitakuwa na outpatient pamoja na huduma za uzazi. Ameniambia kwa vifaa vitakavyoletwa pengine mtu atatoka Mnazi Mmoja ataweza kuja hapa pengine. Nyie sasa hivi si mnatoka hapa mnataka kwenda mjini? Mtu atatoka wapi? Atatoka mjini aje kijini. Kwa hiyo na wafanyakazi tutawaongezea. Mimi nashukuru sana vijana, msijiweke nyuma. Huu mji wenu, kituo chenu. Kituo hichi si cha Wizara ya Afya. Kituo hichi ni cha kwenu wananchi wa kijini, ndio mtakuja mwanzo. Kwa sababu nyie ndio cha mwanzo, kikitokezea jambo lolote nyumbani, wa mwanzo kufika ni nyie.
Mkuu wa wilaya ya Kati Mashavu Sukwa amesema ongezeko la vituo vya afya vijijini litapunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali za rufaa na kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora.
Mnazi Mmoja mnaiona hali ilivyo, kitanda watu wawili, kitanda watu watatu. Lakini kama kituo hichi kitafanyika haraka na kitaanza kazi, na imani wananchi wa Ghana, wa Miwani, wa Kiboje, Mkwajuni, Kiboje Mwembe Shauri, Kidimni hapo hawendi Mnazi Mmoja.
Mkurugenzi Kinga Elimu ya Afya Zanzibar Dr. Fadhil Mohamed Abdallah amewaomba wananchi kushirikiana na wahudumu wa sekta ya afya ili kufikia lengo la kuwapatia huduma bora.
Kuwe na mashirikiano makubwa na wafanyakazi. Tunaona hapa tulikuwa tunauliza mwanzoni kwamba wafanyakazi hapa wengi wanatoka wapi, tukaambiwa karibu wote wanatoka mjini, wanatoka kaskazini B, wanatoka maeneo mengine. Sasa watu kama hao kwa kweli ni lazima tuwatunze.
Wakielezea faraja yao kwa kuwepo vituo vya afya vijijini, wakazi wa Kijini na Chaani Kikobweni wameshukuru serikali kwa kusogezea karibu huduma za afya.
Kilio chetu kikubwa kilikuwa badala ya kupata kituo hiki, kulikuwa kuna taratibu za kina mama wanapotaka kujifungua. Kwa bahati nzuri ndani ya shehia zetu mbili hizi, basi wanapata shida, tunapata keri zina kwenda hospitali ya Kivunge, lakini hawafiki Kivunge, wanavyalia njiani.
Mheshimiwa Mahmoud amekagua vituo vya afya Kiboje, Uroa, Kijini na Chaani Kikobweni. Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.